Naam, tukisonga mbele ni kwamba waziri usalama ametoa wito kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi kuwasilisha maoni yao kwa jopo kazi la kukagua sheria zinazosimamia makanisa. Jopo kazi hilo lilifanya kikao chake cha kwanza hii leo, huku mikutano ya maongezi ya wananchi katika kaunti ikipangwa Jumanne wiki ijayo. Akizungumza katika kaunti ya ndogo ya Wundanyi, Waziri Kindiki alitoa onyo kali kwa wahubiri wahuni akisema watakabiliwa na sheria. Alitoa wito kwa viongozi wa dini nchini kuisaidia serikali kuondoa wahubiri wabadhirifu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu huku wakijificha kwenye maandiko.
All people of this country should make a point of contributing their views to the task force that has been established to recommend the legal, policy, administrative and procedural measures that we need to adopt to make sure that never again in our country we have the kind of injury that we got through Mr. Mackenzie and his collaborators. Kwa sababu wananchi wengi bado imani yao kwetu sisi maofisa wa usalama, bado imani ya wananchi iko chini. Kwa hivyo hatuna budi, lazima tujizatiti kurejesha uhusiano mwema wa kati yetu na wananchi.